Donald Trump, rais wa Marekani, anataka rais wa Venezuela Nicolas Maduro akamatwe. Wakati huu anatangaza dola milioni 50 kwa atakayemkamata Maduro. Marekani mnamo siku ya Alhamisi imeongeza maradufu zawadi kwa atakayefanikisha kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro hadi dola milioni 50. Wizara ya Sheria na Mambo ya Kigeni zilitangaza kitita hicho kupitia mwanasheria mkuu wa serikali Pam Bondi. Kwenye video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, Bondi amemshukuru Maduro kushirikiana na makundi maarufu ya uhalifu kama vile ya Tren de Aragua na Sinaloa. Utawala wa Trump unamshutumu Maduro kwa kuwa mfanyabiashara mkubwa zaidi wa dawa za kulevya duniani akishirikiana na makampuni makubwa ya kibiashara ya kuagiza dawa hizo nchini Marekani. Na hivyo wakati huu mpango ni kuhakikisha wanamkamata Nicolas Maduro ambaye ujasusi unakiri kwamba ni moja kati ya walangua dawa za kulevya. Mkuu wa zamani wa ujasusi wa Venezuela Hugo Armando Carvajal amekiri mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya na ugaidi unaohusishwa na mihadarati katika mahakama ya shirikisho nchini Marekani. Na hivi inadaiwa kwamba moja kati ya kile alichokieleza na kwamba Nicolas Maduro naye pia anahusika juu ya uuzaji wa dawa za kulevya. Rais huyo wa Venezuela Nicolas Maduro kwenye moja ya harakati zake za kisiasa aliwahi kueleza uhalisia wa mambo juu ya Marekani kuweka shinikizo la kidiplomasia tangu miaka 2019. Marekani imekuwa na uhusiano mbaya na Venezuela kutokana na kile inachokiona kwamba Venezuela imekuwa ikitumia nguvu kubwa kumpitisha Nicolas Maduro na kwamba ameendelea kuwa madarakani na amekuwa miongoni mwa marais ambao wamepingwa vikali na serikali ya Marekani kupitia marais mbalimbali, na hata Joe Biden, rais wa Marekani aliyepita, alikuwa akielezea namna ambavyo amekuwa na uhusiano mbaya na Nicolas Maduro. Moja kati ya ngome zake inadaiwa kwamba ni mataifa ya Urusi, lakini pia mataifa kama vile China ndiyo ngome ya Nicolas Maduro, na mara kadhaa amekuwa akifanya ziara na kukutana na viongozi wa mataifa hayo. Hata waziri wa mambo ya kigeni Sergei Lavrov wa nchini Urusi aliwahi kufanya ziara mara kadhaa nchini Venezuela kupanga mipango ya namna ya kuiwezesha nchi hiyo ambayo imekuwa vikwazo na baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Magharibi kwa ujumla ikiwa ni pamoja na Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye ameongeza dau kutaka Nicolas Maduro akamatwe na sasa ameweka dola milioni 50 kwa atakayemkamata Maduro. Lakini je, itawezekana wakati ambapo Nicolas Maduro yuko madarakani akiwa rais katika taifa hilo la Venezuela? Tuendelee kusubiri ni nini ambacho kitatokea, nasi tutakujuza kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata habari hizi kupitia The World News.